Viongozi wetu ndio wabeba maono ya maeneo yetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mbeba maono ya nchi hii ya Tanzania. Mbunge wetu ndio mbeba maono ya jimbo letu la Madaba. Diwani wetu ndio mbeba maono ya kata yetu. Sawa wananchi wenzangu? Sasa ili tuweze kufanikiwa, lazima mbeba maono tumfanyie mambo mawili au matatu. La kwanza, lazima tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ili amjalie afya njema, ili yale maono aliyobeba kwa ajili ya jimbo letu yaweze kutimia. Namba mbili, lazima mbeba maono tumlinde. Lazima mbeba maono tumlinde ili atimize yale maono aliyokuwa nayo kwa ajili ya jimbo letu. La tatu, na hii kwa wazee zaidi, jimbo letu tumelikabidhi kwa wazee ili waweze kuwalinda hawa wabeba maono yetu, ili maendeleo yaweze kupatikana, kwa sababu kiongozi yeyote pamoja na sisi kupiga kura zetu, lakini huwa kuna baraka za Mwenyezi Mungu kwamba huyu ndio atakuwa kiongozi wetu. Kwa miaka hii mitano Mungu amemchagua Mheshimiwa Msigwa aka Super Feo ndiyo kiongozi wa jimbo letu la Madaba na ndiyo mbeba maono wa kwetu. Kwa hiyo tuna kila sababu za kumlinda, za kumtetea, kumwombea ili maendeleo ya Madaba yaweze kupatikana. Mheshimiwa Super Feo Omar Msigwa, tumekubaliana kujadiliana ili maendeleo ya kweli ya jimbo yaweze kupatikana. Tumekubaliana kujadiliana, viongozi wa ngazi zote kuanzia ngazi ya kijiji, kata, halmashauri, tumekubaliana kujadiliana changamoto na matatizo yetu. Bila majadiliano na kukubaliana hatuwezi kusonga mbele. Kila jambo lazima tujadiliane, tukubaliane, tuamue. Tukiamua iwe la kwetu sote, haitakuwa la Super Feo peke yake, itakuwa la jimbo nzima. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tuna changamoto nyingi, tuna matarajio mengi, lakini yeye ndio yuko mbele sasa, mbunge wetu ndio yuko mbele, na ndio maana nilitanguliza kusema mwanzo kwamba lazima tumuombee, tumtetee, tumlinde ili maendeleo ya Madaba yaweze kupatikana. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo nilisema niseme haya machache.